Marekebisho Benki ya Uwekezaji nchini TIB kwa kuigawa katika taasisi mbili tofauti ya kifedha, yaani benki ya TIB Maendeleo na benki ya TIB Corporate Finance. Wakizungumza kwenye maonesho ya kimataifa ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam, viongozi wa taasisi hizo Peter Noni na Frank Mugeta wamesema marekebisho hayo yamefanyika ili kuboresha utendaji wa taasisi hizo.
Kwa Mtanzania mwekezaji akija kwenye hii benki anahitaji mikopo ya muda mfupi, na atakapohitaji mikopo ya muda mrefu atakuja kwetu, na atakayekuja kwetu anahitaji mikopo ya muda mrefu atapitia kwetu, atakapohitaji mikopo ya muda mfupi atakwenda kwenye benki. Lakini
Wale wateja wanapokuja wafike wapate huduma za kibenki katika sehemu moja. Ya pili ni kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote katika mahitaji ya kibenki ya biashara.
Wakati huo huo, washiriki wa maonesho ya Sabasaba wamewashauri wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kutembelea mabanda ya wajasiriamali na kampuni za Kitanzania ili kujionea bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na Watanzania wenzao. Baadhi ya washiriki hao, Kenneth Woiso ambaye ni mjasiriamali wa bidhaa za ngozi na meneja masoko wa kampuni ya usafirishaji wa Usangu Amini Amini, wamesema bidhaa nyingi zinazotengenezwa na Watanzania ni nzuri na ni bora pia.
Tuna mpango tena wa kupeleka nje tu kwa kuexport, sio hapa hapa tu. Yaani watu wa kutoka nje wenyewe wana bidhaa za hapa wanazikubali Tanzania.
Tumependa Watanzania waje kututembelea katika jengo letu kupata huduma zetu. Pia tuna huduma nyingine mbali na kuuza magari, tunauza pia matrela, naye pia ametoka China.